Tanga itakuwa haikaliki kutoka siku ya Ijumaa jioni mpaka siku ya Jumapili. Kwa hiyo chukue fursa hii kuwakaribisha wote. Weekend hiyo ni weekend ya mapumziko kwa Tanga. Tutakuwa tuna msanii Dulla Makabila, tutakuwa tuna Matonya, tutakuwa tuna Kasim Mganga, lakini tutakuwa tuna Mwandei, tutakuwa tuna ngoma pekee Tanzania, ngoma Baikoko, watu huwa wanaisikia Baikoko tu, tutakuwa nayo siku hiyo. Lakini pamoja na hiyo tutapata fursa ya kuwa na bendi mbili. Tutakuwa tuna bendi ya TK Vibration Sound pamoja na Ngoreme Bendi. Pamoja na hiyo zile ngoma zetu za asili Msanja pamoja na ngoma yetu ya asili Msanja pamoja na ile ngoma nyingine wenyeji mnajua inaitwaje? Mdumange. Kwa zote mbili tutapata fursa ya kuzipata hapo. Sasa tunafanya hivi, kuna sababu ya kuanza kuuisha na kutangaza utamaduni wa Wanatanga, ili mwisho wa siku yale mambo yaliyokuwepo kule na meseji mbovu ambazo sasa tunaanza kuzipokea kuhusiana na tamaduni, twende tukawafilisi kwa kuonyesha ni kipi ambacho kipo kwenye tamaduni zetu asili. Hizi ngoma kiutaratibu sio wakati wote zinachezwa, kuna wakati zinachezwa, kuna wakati hazitakiwi kuchezwa. Ni wajibu sasa wa kizazi cha sasa kuweza kujua ni wakati gani zinachezwa na kwa nini, na ndio maana tukaona kuna kila sababu ya kuendelea kuwarudisha sasa hawa waimbaji asili na wao waweze kufanya hivyo. Lakini pamoja na hilo, kuna Watanzania wengi ambao wanafanya masomo yao, wapo wanaofanya research, wanatamani sana wazijue hizi tamaduni, lakini kuna wakati mwingine wanakosa platform na kujua hili liko wapi. Kwa hiyo sisi kupitia tamasha letu tuliona tutumie wasaa huu kuwaonyesha tu hata wale ambao wanahitaji kujifunza wapate wasaa huo, lakini na kutengeneza linki baina ya wale ambao wanatamani kufahamu hizi tamaduni zetu na sisi wenye tamaduni asili. Kuna wakati mwingine mtu anatamani kujifunza hiyo tamaduni, lakini anashindwa kwenda kujifunza kwa vile hajui ni mtu gani sahihi, na mwisho wa siku anaenda kukutana na mtu ambaye kwa kweli hampi tafsiri sahihi ya tamaduni hiyo.